Kajala ameamua kuupokea msamaha wa HARMONIZE na ameweza kurejesha penzi lake kwa HARMONIZE kutokana na kinachoonekana. Kuna bracelet ambayo HARMONIZE aliinunua akawa anaiposti kupitia Insta story yake. Ni miongoni mwa zile zawadi ambazo alikuwa akiziposti posti, anasema oh, take me back, bring me back, sijui nini na nini, na hiyo bracelet ilipostiwa. Sasa ameonekana Kajala ameivaa kudhihirisha kwamba amemrudia HARMONIZE kisiri siri, ila watu wako makini, wameenda wame screenshot ile picha, kumbe zile picha zilikuwa zinatunzwa, zile zawadi za HARMONIZE zote watu walikuwa wanatunza. Kwa hiyo wamechukua ile zawadi ya HARMONIZE, wameangalia na kila alichovaa Kajala mkononi kwake, ikaonekana ni kitu kimoja. Kwa hiyo kumbe ameamua kupokea zawadi na hatimaye ameamua kumsamehe. Kwa hiyo hivi karibuni mtarajie kuanza kuona yale mapicha picha ambayo walikuwa wakipiga kipindi kile, mara wako Zanzibar, mara wameenda Serengeti, sijui wameenda Arusha, sijui wameenda wapi. Yani ni maposti tu ya kimahaba mahaba. HARMONIZE amelia sana kiukweli. Ni halali asamehewe. HARMONIZE ameonyesha kujutia, ameomba msamaha mno, amemwambia nimekiri. Hakuna binadamu ambaye yani yeye yuko sawa 100%. Aliye sawa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi wengine wote tunakosea. Kwa hiyo inapofika hatua ukamsamehe, na tuliona hata posti ambayo aliposti ya Gray alisema wao watu wanapendana, sema tu ni zile anaogopa Instagram watanisemaje, sijui fulani atanisemaje, fulani atanisemaje. Ukikaa fulani atakusemaje, unapoteza furaha yako. Kinachotakiwa kutazamwa hapa, wewe unampenda vipi HARMONIZE? Mnapendana, basi rudianeni, kwa sababu tayari kama Paula na Rayvanny wamekwisha achana na ndio kilikuwa chanzo cha nyie kutofautiana. Kwa nini ukamwache bebi wako ukang'ang'ane sijui watanionaje watu wa Insta? Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi, Kajala na HARMONIZE bwana, mambo yanarudi kama zamani, moto moto. Wacha nikusomea alichokiandika Mwijaku katika posti yake. Mwijaku aliandika kwamba asante Kajala, umewaheshimisha wanawake duniani. Sasa mfunge ndoa, utulie na mumeo. I love you, imewezekana shemeji. Lakini pia Baba Levo aliligusia hilo akasema kwa hali ya uchumi alionayo dada yetu, mwacheni arudi tu. Kwa Baba Levo anasema Kajala hali yake uchumi imeyumba. Afu pale akaandika kwamba yes, rudi kwa kasi, akatagi mtandao ambao anautangaza hapo wa simu. Alafu akaandika maana lazima tuwe na huruma na maisha ya watu wengine. Madeni plus ukata plus ukata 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 mpaka mwisho. Tumwache akaokote okote kwa Gambula. Sasa yeye HARMONIZE anamuita Gambula, anasema kwamba Kajala la madeni, ukata, hela ya kula haipo, sijui nini. Kwa mwisho wa siku akiendelea kumkazia HARMONIZE atatoa wapi? Atalipaje madeni? Sijui nikae na mkazia HARMONIZE naogopa watu kwenye mitandao. Mwisho wa siku una madeni unadaiwa, umeona gari pale umetunzwa. Ingawa Damange alisema kwamba ni gari ya mke wa jembe ni jembe. Kama mtu anakupenda kwa sasa hivi lazima HARMONIZE atafanya vya kufanya ili kuaminisha kwamba anampenda kweli kweli. Kwa hiyo bora arudi zake. Baba Levo pia ametia neno pamoja na Mwijaku. Kwa hiyo rasmi bwana, kama mkao wa kula kuona mapicha picha. Jamani, bebi yako akikuacha, lia kama HARMONIZE uone kama mtu rudiana. Yaani akikuacha usikubali kukaa kimya, piga nduru.